Yebo, yes, ni Abdi Haso. Unaweza kuniita mnambanamba, huwezi kukosea bana. Sikiliza, hii ni Stitch na hapa nipo na mashabiki wawili. Tunaanza moja kwa moja kwenye ushabiki. Sikiliza, hapa nina Simba, kushoto kwangu nina Yanga. Sikiliza, nina Miraji. Miraji Msafiri, yeye anatoa kitaa fulani cha kati hapo maeneo ya Tandale. Sikiliza, afu nina mwana mmoja hivi hivi, huyu mwana sija anakaa Kinondoni anyway kule kule ndani ndani mtoto Kinondoni.
No, wanatoa Kinondoni.
Sikiliza, anaitwa Jay.
Kuna Tandale afu kuna wa Kinondoni.
Yeah. Tulia kwanza kabla sijakupa mic. Maana hapa watu mlitaka kupigana. Kwanza mlitaka kupigana. Kwa ajili ya hilo tu swala moja ambalo tunaloongelea na mchezaji huyu mmoja. Bana sikiliza, karibu sana. Hii ni Stitch na mimi ni Abdi Haso. Huu ni ubishi wowote. Hapa bana Jay, ni aje mwanangu?
Fresh mzee, vipi?
Bana sikiliza. Ubishi hapa nataka tuongelee kuhusu swala la mchezaji wenu, mchezaji wa Simba ambaye alisajiliwa Yanga, Yusufu Kagoma. Ule usajili, je, unafikiri ni wa halali? Yaani ni kitu gani wewe ambacho unataka kuambia wana Simba au ni uongozi wa Simba au na mashabiki wa Simba? Hapa tunaongea kuhusu ushabiki tu. Tuanze hilo, je, ni halali? Naanza na wewe hapo Yanga.
Yeah, of course kwa swala la kuhusu mchezaji Yusuf Kagoma, ni Yusuf Kagoma eh? Sija kumtaja yani Magoma hapa. Karibu Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma tayari yeye kashasaini Simba. Of course ndiyo kasaini Simba, lakini kabla kusaini Simba alikuwa kashasaini Yanga. Shaona tayari. Lakini sasa inakuja kumata kishirika ki masuala ya mpira, sheria zetu za mpira za Tanzania, mchezaji kusaini sehemu mbili, yani maana yake umevunja mwiko na umevunja taratibu za football za Bongo Tanzania.
Sogea karibu kwenye mic. Umevunja mikataba.
Yeah. Sasa kwa Yusufu ndiyo alisaini Yanga akasaini Simba. Of course sawa, ni mchezaji official wa Simba. Lakini kuhusu swala la Yanga, Yanga wao wanatetea haki yao kusaini upande wao. Sawa. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga naona wanafanya kitu ambacho wanafanya ni press tu, kumtia mchezaji pressure, kumtoa kwenye mchezo, kumtoa kwenye hali ya kujiamini. Lakini natumaini pale Yusuf Kagoma hata Yanga pale kupata namba inakuwa ni ngumu sana. Ni mchezaji wa kawaida, daraja lake liko chini, sema tu Yanga wanafanya press vile kuwatoa Simba kwenye mbio za ubingwa. Ni mbinu za moja hapo za mbio za ubingwa.
Kwa nini mmemsajili kama mnaona kwamba hafai au mnaona kama daraja yake liko chini?
Sisi tulimchukua kama mchezaji wa underdog, alikuwa mchezaji mdogo ili aje pale kupandisha kiwango chake kama wengine. Issue kama hata ukiangalia Faisal kaja Yanga ni mchezaji mdogo. Yanga nimempa jina la Faisal kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kuhusu Yusuf Kagoma ni mchezaji wa daraja la chini sana. Na of course natumaini hata kama Yanga angemsajili angeendelea kubaki pale kwenye benchi, kwa sababu ukiangalia usajili wamefanya usajili mwingi sana. Kuna Aziz Andabwile yupo kasajiliwa Yanga pale, kuna Shekani, lakini wote kupata namba kutoboa kwenye kikosi cha Yanga ni kitu cha kujituma sana, alafu na nahitaji wachezaji ambao wako kwenye high quality player. Kwa Yanga ndio wachezaji wadogo, lakini nadhani kwa Yusuf Kagoma, kwa mimi mtazamo wangu naona Yusuf Kagoma ni mchezaji wa daraja la kawaida, na Yanga hawana mahitaji naye sana, sema tu ni place na kumfanya mchezaji atoke mchezoni.
Mlifungua, lakini mlifungua kesi. Namalizia hilo kwamba kabla sijaenda kwa mzee wa Simba, mlifungua kesi.
Of course kufungua kesi ni swala ni kama nilivyozungumza mwanzo, ni place, yani kumtoa mtu mchezoni mpinzani wako. Shaona tayari. Kwa hiyo kwa Yanga njia anayotumia ni njia ya kawaida kama sisi wenyewe Simba washa kufanya press kwa wachezaji, yani kumshinikiza mchezaji kumtoa mchezoni vile, yani kumfanya mchezaji mwenyewe asiwe ana concentrate na kitu kimoja, awe anafikiria vitu vingine vitu tofauti tofauti. Na hisi ni jambo la kawaida tu kwa Yusuf.
Bana nije kwa mzee wa Simba. Yaani wewe una hamu ya kwanza yaani kumdichi huyu jamaa. Bana sikiliza, umemsikia nyie Simba hivi, kwa nini nyie yani kilichofanya paka yani mmeona kabisa mchezaji kasajili Yanga afu nyie mkamsajili tena ni kitu gani?
Yaani nyinyi mnaona kama hili the best kwenu nyie au tu mmeona mfanye figisu maksudi?
Kwanza kitu ambacho nataka niseme, kila kitu kina taratibu zake.
Ongea kwenye mic hapo.
Usajili una taratibu zake, unaona eh? Kwa hiyo kilichofanyika kwa ishu ya Yusuf Kagoma, Yanga wamemsajili mchezaji kienyeji zamani, unaona eh? Usajili waliofanya Yanga ni wa mwaka 1980 nao kwa nyuma, unaona eh?
Ehe.
Lakini Simba wamemsajili mchezaji kisasa, the way ambavyo inatakiwa iwe, unaona, na ndio maana wameangalia aina namna ambavyo Yanga wamemsajili, wakaona kabisa kwamba huu sio usajili rasmi unaohitajika, unaona, na ndio maana pamoja na hayo yote, unaona, bado mchezaji anacheza Simba,
Ehe. Ah, eh.
kuonyesha kwamba hawa jamaa walimsajili mchezaji kinyume cha taratibu.
Eh.
Unaona, wachezaji siku hizi wana taratibu zao, na ndio maana mkataba unafanyika kisheria.
Ehe.
Mkataba lazima kuwepo na wanasheria na nini, wanaosaini mkataba, wanaosoma mkataba kwa wachezaji na nini, then wanakuja na usaini. Kilichofanyika kwa hawa jamaa, wamemsajili mchezaji kienyeji. Hilo mosi. La pili, huyo jamaa anasema kwamba yule mchezaji ni mchezaji wa kawaida.
Ehe. Eh.
It means kwamba ni mchezaji ambaye hana maana yoyote. Hiyo kwanza ni tusi kwa uongozi wa timu Yanga.
Angekaa benchi.
Ni tusi kwa maana kwamba uongozi wakati wanapambana namna kumpata yule mchezaji mpaka wanafikia hatua wanatoa pesa kwa kile, anasema wanapambana kwa mchezaji wa kawaida. Unaona kwamba hana msaada yoyote, kwanza hawezi kupata namba. Kwa maana yake kwamba uongozi wa Yanga purukushani zote wanazifanya kwa mchezaji ambaye hana maana yoyote kwenye timu, lakini tumeona the way ambavyo wanaitisha kesi na kesi iko mahakamani. Lakini pesa tukumbuke kwamba wamepeleka kesi mahakama, kwenye mahakama ya of course sio mahakama, ni kwenye nini wanaita kamati nafikiri ya TFF, unaona kumtaka mchezaji wao haki itumike kwa wao wanavyoona kwamba ni haki, ila yote wanafanya kwa mchezaji wa kawaida kwa mujibu wao. Ila pia mwisho alisema kwamba huo ni mtazamo wa kwake. Sasa sisi hatushughuliki na mitazamo ya watu, sisi tunashughulika na nini? Sheria na utaratibu.
Sikiliza Miraji, hapo hapo ulipo hapo. Mimi nataka kuweka mic kwa Jay.
Of course alichokiongea yeye kuhusu swala la kusema ni ulisema kuhusiana na masuala ya
Usiniulize, sikiliza niulize.
of course ni hapa tunaongea tunajadili kitu kimoja. Kwa hiyo mimi ni anyway, kwa twende kwenye main point.
Swali, uliza swali.
Main point yangu mimi nataka kuzungumza Yusuf Kagoma kama mchezaji. Ni mchezaji ndio, of course ni mchezaji mzuri, lakini yeye mwenyewe kaangalia kuna maisha badala ya mpira. Kaangalia ofa ambayo iko mezani imekaa vizuri ni ipi. Of course Yanga walimwekea ofa na Simba walimwekea ofa. Then sema alichokosea yeye ni kusaini pande mbili. Hii inahisi ishatokea kwa wachezaji wengi sana, kutokusaini huku na huku, ni jambo la kawaida. Lakini kwa kuhusu yeye kuomba msamaha na kulifanya kitu, kufanya swala hili liishe, ni kitu ambacho Yanga anaona chokihitaji. Aende akaombe msamaha bana, yeye kwa mimi naomba nimekosea hivi na hivi. Na hisi Yanga hawana hitaji naye sana huyu Yusuf Kagoma. Sema tu wanahitaji heshima kama wao, kama timu au kama uongozi, kukiri kuwa 1 2 3 alichokifanya ni si sahihi. Kasaini Simba, of course ndiyo Simba kasaini na Yanga kasaini, lakini ana mkataba na Yanga. Kabla kusaini Simba alianza kusaini Yanga.
Kuna swali.
Sasa ngoja nitupie mic kwako. Sasa hii kesi inaishaje? Kwa nini nyie bado mnataka mnaipeleka mpaka mahakamani?
Of course issue hapa na hii issue haijafika mahakamani. Ni issue ambayo ziko pande mbili zinaongea. Upande wa Simba anazungumzia kuhusu player na Yanga anazungumzia kuhusu huyo player. Of course na hata issue hata TFF wameshindwa kuingilia kwa sababu wanaoja issue ambayo ya kuelewana wao wenyewe.
Miraji, kwenye hilo wewe unasemaje? Wewe unasemaje kwenye hilo hapo? Aliloongea hilo hapo ulitaka kudakia hapa. Ulitaka kudakia. Kwenye mic hiyo hapo.
Kama unaniruhusu lakini muulize maswali.
Please muulize.
Unaniruhusu? Sawa. Unahisi Yanga walivyomsajili mchezaji huyu, mchezaji anaitwa Yusuf Kagoma, walifuata taratibu zote za kisheria?
Sogea kwenye mic. Sogea hapa, sogea, sogea.
Taratibu za kisheria zinafuatwa pale mchezaji anapokuja
Walifuata, sio zinafuatwa, walifuata.
zinafuatwa, sio alifuata. Na anazungumzia kama Yanga zilifuatwa. Yaani wewe usitake nijibu na
Walifuata, sio zinafuata.
Ndio zinafuatwa.
Kuna tofauti ya kufuatwa na kufuata.
Anyway, sawa, walifuata.
Zinafuatwa manake si, hilo ni general. Mimi nazungumzia Yanga kama Yanga walifuata.
Ndio hiyo general Yanga limeenda kama uongozi, walifuata taratibu, wakamuita mezani, wakampa mikataba.
Yeah.
Of course ilikuwa bado ni mrejesho kupeleka TFF, ndio kitu ambacho
Okay, swali juu ya swali. Vipi sa mchezaji ikiwa ameshasajiliwa asitambulishwe siku ya wananchi?
of course natumaini hata Simba kuna wachezaji wamesajiliwa kutambulishwa Simba Day. Yaani
Kwa mlimsajili mchezaji kisha kumtambulisha kwa wanachama wenu kwamba huyu ni katika wachezaji wetu.
hata mchezaji Barek, Jane Barek, aka mnamuita Jean Baleke. Msajili lakini hakutambulishwa kwenye Yanga Day. Ni kitu ni yupo Yanga mpaka sasa hivi na mchezaji ana mkataba.
Yupo. Kacheza mechi ngapi?
Of course kacheza mechi moja tu.
Ipi?
Kacheza mechi ya ngao ya mechi ya ufunguzi ya sema mechi na ile Mamelodi na Kaizer walicheza na hii mechi ya Yanga Day walicheza hii.
Bonanza.
Of course sio Bonanza, ni mashindano ya ufunguzi.
Yanga Day ni bonanza.
Bonanza sidhani kama una bonanza ya siku moja, bonanza inakuwa timu moja.
Yanga Day ni bonanza.
Bonanza inaga timu moja.
Yanga Day ni bonanza.
Of course nitajibu unavyotaka ni bonanza yote.
Sio ninavyotaka mimi, ninavyotakiwa ni bonanza.
Hapana, haitakiwa sio hivyo. Haitakiwi inapokuwa hivyo. Yaani inakuwa ni hiyo ni sio bonanza, ni Yanga Day.
Amecheza bonanza.
Of course, yeah.
Tumekubaliana. Sasa tunakuja swali langu lingine. Ikiwa walifuata utaratibu, iweje sasa mchezaji badala kuwa anacheza kwenye timu yenu na nyinyi ndio wa kwanza kumsajili, kinyume chake anacheza timu nyingine?
Hilo swali langu nahisi hilo ni swali ambalo hilo swali linaruhusu mimi kujibu, na hisi swali nitashanijibu toka mwanzoni kuwa ni tayari aliangalia ofa mezani.
Swali la kwangu, swali la kwako.
Kwa hivyo alisaini sehemu mbili. Kwa hiyo nimeshajibu toka mwanzo. Aliangalia ofa ambayo inamkidhi yeye tena kuna maisha badala ya mpira.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mchezaji anaweza akasaini hapa afu then baadaye ndo akaja kuangalia ofa akiwa tayari amekwisha saini.
Of course kuna mchezaji anakaa na mikataba ndani ya timu hata 4.
Akiwa amesaini.
Anaanza kwa kasaini lakini
Kuna tofauti ya kukaa na mkataba kuupitia na kusaini mkataba.
anakaa nayo, kukaa nayo maana yake ni kuashiria unakusaini.
Kuupitia unaupitia before ya kusaini. Ukisha saini manake mkataba unafanya kazi kama utaratibu zote zimekwisha fanyika. Ina maana ukiniambia kwamba anakaa na mikataba zaidi ya mmoja, timu mbalimbali zinamchukua anapitia mkataba wao, akisha saini manake amekubaliana kufanya kazi na timu mojawapo katika hizo timu.
Nahisi hata kuhusu swala, nahisi kuhusu hata swala la Chama mwenyewe.
Sasa basi
Kwa hivyo alikaa mkataba na Simba, akakaa na Yanga, lakini anyway, by the way akasaini Yanga.
hajasaini Simba. Chama hajasaini Simba.
Hajasaini Simba lakini mlimpelekea ofa.
Na ndio maana hakuna kesi ya Chama.
Of course mlikuwa mnamtetea.
Hakuna kesi ya Chama.
Twende subiri Miraji, twende kwenye Kagoma. Naona wewe una maswali ya msingi ambayo je kidogo anatetemeka. Anakwepa kwa lakini ina maana unataka kunyosha. Anyway, sikiliza. Je, ni kipi ambacho unahisi kwamba Simba hawajafikia kiwango cha Yanga sasa hivi, aidha kwenye usajili, kwenye taktiki za mbinu za kufunga au na uchezaji, kwamba ni wachezaji, je, unaamini kwamba wachezaji wenu wa Yanga ni wakali kuliko wa Simba?
Of course hilo swala tukienda kulizungumzia hilo ni swala ambalo ni zuri sana. Ni swala ambalo mimi mwenyewe nikategemea nitakuta swali kama hilo ndio kujibu. Na hisi yeye mwenyewe anaona kabisa. Yaani sisi sio watu ambao kusema tunachukua wachezaji kwa lundo, wao wanachukua wachezaji kwa lundo. Wanachukua lundo wachezaji 7, 8 kwa lundo. Kwa hiyo lundo wanakuwa wanabahatisha kupata mchezaji bora ni yupi. Na hizo walianza toka mwaka jana walichukua wachezaji lundo. Tutaenda tukiangalia kuna mchezaji aliwalimpa sifa zote za kiungo kama Sadio Kanouté, lakini sidhani kama mpaka sasa hivi yupo. Kuna mchezaji walimuita CR7 Onana, sidhani kama yupo. Kuna mchezaji walimuita Steka anakimbia na spidi Jojobe, lakini sidhani kama yupo. Then hata hawa tutawapa muda tu, nahisi nilishawazoea. Kwa tuseme sio level zetu sisi, tuko makini kwenye kusajili. Sisi hatuendi kuchukua mchezaji mradi tunachukua mchezaji tu tukave nafasi. Sisi tunachukua mchezaji kwa ajili ya kujenga timu. Ndio maana timu yetu sisi hatujasajili kwa ajili ya kucheza na Simba, labda Geita, labda Mtibwa, labda Coast. Tumesajili kuja kucheza na wale watu ambao tuko link nao. Unajua unapoizungumzia Yanga unaizungumzia timu ambayo ipo klabu bingwa. Ukizungumzia Simba unasema timu underdog ambayo iko shirikisho. Chaona tayari. Kwa hiyo Simba bado apambane na shirikisho yake, kwa sisi tupo kwenye level ambayo tuko na mabingwa wenzetu tunapambana juu.
Bana Miraji, nenda moja kwa moja kwenye point ya Jay kwamba anasema timu yenu Haiwafikii. Bana, asilimia ngapi?
Na sidhani kama wanafika hata asilimia 20. Nikisema 50 nitakuwa nimewapendelea sana, asilimia 20. Na hisi tushawazoea, ni timu ambayo inasajili kwa lundo, inasajili kwa nini, kwa mafungu. Kwa hiyo tuna uzuri wake jua, tunahesabu kalenda, tunahesabu makombe, tunahesabu muda. Uzuri wake tunawasikiliza, tunawaacha wamalize maneno, wawaite nani nani, lakini sisi tunasubiri mwisho wa msimu tutajua nani aliyevuna, nani aliyekosa.
Miraji, twende moja kwa moja. Hebu jibu hoja hiyo.
Anatumia freedom of expression na muunga mkono freedom. Anatumia. Katiba yetu inaruhusu mtu kutumia uhuru wake wa kujieleza, uhuru wa kibinafsi inaruhusiwa. Huo ni uhuru wake.
Hiyo
Unaona? Lakini nataka nimwambie kitu kimoja. Asiishi kwa kukariri. Lakini pia sishangai ametengenezwa hivyo. Unaona, kutoka kwenye timu yake ametengenezwa kuishi kwa kukariri. Unaona? Kwa wao wanakwepa uhalisia, wanaishi kwa kukariri kwamba mwaka jana ilikuwa hivyo, kesho itakuwa hivyo, kesho itakuwa hivyo. Kidogo hayo ni maisha ya mnyama. Mnyama kama amezoea kupita njia hii, atapita njia hiyo hiyo miaka yake yote, kwa sababu anaishi kwa ghariza. Mwanadamu hatakiwi kuishi kwa namna hiyo. Mwanadamu anatakiwa uangalie uhalisia wa kitu kisha akapima. Unaona, kitu ambacho Yanga hawawezi kukifanya, hawakifanyi kwa sababu wameshatengenezwa kuishi kwa kukariri. Unaona, ukifanya kipimo chako vizuri kabisa, huo bora anaosema, tuangalie kwenye mechi zetu tulizocheza, nani karuhusu magoli na nani kafunga kashinda magoli mengi.
Simba kacheza mechi tatu, Yanga kacheza mechi moja. Sidhani kama anaweza takwimu zitaonyesha. Wewe umecheza mechi tatu, mimi nimecheza mechi moja.
Nimeshinda mechi.
Halafu of course wewe umecheza, yani hiyo ni mechi zako ulizocheza ni mechi nyepesi. Nikisema nyepesi maana yake timu zote ulizocheza nazo zote zina mgogoro kuhusu wachezaji wao, ITC zao zilichelewa.
Sasa sikia, subiri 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 subiri, hey guy, subiri subiri, huo sasa ni utoto.
Nikiangalia Fontegate uliocheza nao, Fontegate wana wachezaji kama wanne hawakupo kwenye kikosi chao.
Ukisema hizo ni mechi nyepesi, unamaanisha mechi nzito ni zipi?
Mechi nzito kama nikisema mimi, yani ni ligi hii Tanzania of course.
Za ligi gani? Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwenye ligi hii mechi tuliocheza si nyepesi, ndio maana tukashinda, ndio maana tukashinda.
Mechi zote nimecheza ni nyepesi, alafu na timu zote nilizocheza nazo ni yani bado wachezaji wote hawajatimia KITC.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kuna timu zinaizidi Yanga kwa ukubwa sana, zinaizidi Simba, not Yanga. Nimetaja Yanga.
Of course najua ni timu ambayo unaielewa. Yaani kitu ambacho kiko kinapendwa moyoni, huwezi kuzuia hisia zako. Kwa hiyo hisia zako nimeziona.
Yeah.
Yaani una mapenzi sema utaka kujionyesha. Najua watu kama nyie mnaiponda Yanga kwenye mechi, lakini mkienda chumbani kwenu mnakaa mnasema da, Yanga wanacheza mpira jamaa wale. Wana hatari wale jamaa. Sio watu wazuri. Kwa hiyo nahisi ile jambo ambalo mashabiki wengi wa Simba wanatamani kulikiri lisema wanaona aibu. Kuna muda mimi mwenyewe nilikuwa shabiki wa Yanga nikiangalia Simba kipindi kile kina Okwi, naiponda kwenye TV, lakini nikienda nyumbani nasema hao jamaa wanafungika vipi? Kwa hiyo nahisi wewe naye unayo natilia. Hakuna binadamu.
Miraji wasikia, Miraji umejikwaa hapo.
Point yangu ipo kule kule. Mimi sijui na mambo ya kitoto haya. Point yangu iko pale pale. Unaona kwenye mechi nyepesi kwamba huyu bwana ameshinda, lakini ameshinda kwa sababu amecheza mechi nyepesi. Ni hapo hapo kwenye mechi nyepesi.
Nyepesi.
Mechi nyepesi za ligi ipi? Ligi daraja ngapi? Kwa sababu mimi najua huku kwenye ligi kuu wote tuna
Nikisema mechi nyepesi namaanishia mechi ambayo umecheza na timu ambayo bado haipo kwenye high quality. Nikisema high quality maana yake inamaanisha kuna wachezaji wa muhimu kwenye kikosi chao hawapo. Then leo natumaini ukija kucheza na Yanga nikikwambia Aziz Ki hayupo, Max Nzengeli hayupo, nikwambia Dube hayupo, nini hasa hapo nakuwa nakwambia umecheza na Yanga ambayo haijakamilika. Kwa hiyo wewe ulicheza na timu kama Fountain Gate, nimesikiza stori zao, wachezaji wanne wamekosa ITC zao za kibali za kucheza ligi ya Tanzania. Sawa tayari. Na bado kuna timu nyingine ulicheza nao tena nahisi ni vile vile. Kwa hiyo then tutaangalia mbele. Unajua mvua inaponyesha ndio unajua panapovuja. Ashaona tayari.
hapo kaongea.
Kwa hiyo yani hapo ndo tutakuja kuelewa baadaye bati langu na lako nani lilikuwa imara
Hapo sasa umepata akili. Yaani sasa ni hivi, subiri sasa. Hapo umeongea vizuri. Tutaangalia baadaye wapi panapo, japokuwa tumeshaanza kuziona dalili sehemu panapokuja ni wapi.
panapovuja. Vuja.
Unajua bati likishaanza kuchakaa, unajua kabisa kwamba hata kama itatokea kwamba hii sehemu itavuja, lakini itaanza kuvuja pale. Tumeshaanza kuona kwamba kama kutakuwa na sehemu ambayo itavuja, Sidhani kama hilo bati la Yanga litakuwa limesalimika kwa kipindi hiki. Unaona? Kwa sababu gani nakupa hizo, nakupa facts ambazo wewe huwezi kutumia kwenye interview zako.
Fact.
Cha kwanza, Simba ni timu ambayo ina wachezaji vijana na tunakubaliana mpira lazima uchezwe na vijana.
Kozi, afu nitakuuliza swali langu hapo kama hujaendelea.
Lazima mpira uchezwe na vijana. Hata hizo timu kubwa ambazo tunazisifu za nje, ukiangalia takwimu za wachezaji ambao wanacheza kwenye hizo timu utakuta miaka 20, miaka 21, 22, 25. Akifika miaka 28 huyo ni mtu mzima. Unaona? Ukija kuangalia takwimu ya timu ya Yanga, wana wachezaji wazuri, siwezi kukataa, lakini umri unazidi kufanyeje? Unazidi kushuka, unazidi umesogea kwao. Kwa mfano, nakupa mfano.
Kwa hiyo nyie
Sorry ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji, sorry. Kwa mfano, tumchukue mchezaji kama Chama Mwamba wa Lusaka, amecheza hapa takriban miaka 6 yuko hapa Tanzania.
Ndio. Lusaka.
Unaona, ameanza kucheza mpira kipindi hicho mpaka sasa. Kawaida ya mpira, kadri muda unavyozidi kusogea na ndivyo kiwango chako kinavyozidi kufanyaje? Kushuka. Ina maana kama ulikuwa una uwezo wa kukimbia kilomita kadhaa kwa dakika kadhaa, lazima ushuke, kwa sababu energy ya mwili inakuwa inafanyaje? Imepungua. Sasa ukija kuangalia wachezaji wa Yanga wengi ni umri umesogea. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, lakini hawatowapa.
Hapo hapo kidogo. Hivi Mpanzu kwa kumwangalia na umri wa miaka mingapi? Mpanzu ule ambaye mimi juzi nimemwangalia kiumakini, nimemwangalia.
Mpanzu sio mchezaji wa Simba.
Nani huyu mchezaji mpya mlimsajili namba 7, namba 27, mara namba 7, nani anamuita huyo?
Yupi? Yupi? Yupi?
Nani? Ni yule mfupi yule Mzambia yule. Sidhani si jina lake si nani unamuita?
Wanamwita nani yule nani?
Mutale.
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 Ukimwangalia Mutale yule kwa haraka haraka, jinsi nimwangalia mechi ya juzi mliocheza hapo. Ile mechi na wale watu wa Libya wale. Nimeangalia mechi yangu nikasema yule ana tofauti na Saido, sema tu tunajua Tanzania si tulivyo.
Tofauti ya nini?
Yaani nikiangalia umri unaonekana kwenye uchezaji wa mchezaji mwenyewe, yaani ile spirit so mchezaji ambaye nikimuona mimi, kwa sababu nikiangalia Simba pale nikichunguza kuna wachezaji wamedanganya umri wengi sana.
Hawana tofauti kwenye nini? Kwa mfano huyo Mutale umesema.
Yaani kwa mfano of course yule miaka 22 sidhani kama ana miaka 22 yule.
Mwingine wewe miaka yako ulompa
Mimi kwa makisema mimi na miaka 27.
ule miaka ulompa yeye mingapi?
Yeye kwa makisema ule miaka ule ni umri mkubwa, sio miaka 22, miaka 28, 29.
Mpe sasa wewe miaka
Yaani kwenye 28, 29 huko ndo anafikia huko. Yeah.
28, atumpe miaka 29.
Yeah, of course. Kwa hiyo sasa nikisema kunaambia Yanga, narudi kwenye pointi yako unasema Yanga wana wachezaji ambao ni wazee, afu wa Simba ni vijana.
Chama na miaka mingapi?
Tunaenda taratibu, tutafika kote huko. Ukisema Yanga wana wachezaji wazee, Simba wana wachezaji vijana. Naomba nitajie wachezaji 6 wa Yanga wenye umri mkubwa, of course.
Mimi sijakuambia wazee. Yanga ya.
Nitajia wachezaji ambao Yanga wenye miaka 30 wachezaji wanafika 6. Alafu nitakutajia Simba wachezaji wenye miaka 30 wanafika 6. Hapo utaenda kunijibu swali langu kwa umeclaim huja. Yaani wewe umeclaim hujaelewa.
Kabla kuniuliza swali, kujibu swali lako, nijibu swali langu. Nimekuuliza Chama na umri gani?
Chama na miaka 34.
Ana miaka 30.
34.
Haya. Kwa pale Yanga unahisi Chama ndo mchezaji mkubwa kuliko wote au wapo ambao wamemzidi umri?
Pale Yanga nikiangalia kwa sasa hivi mchezaji mwenye umri kama yeye nahisi yupo. Babu Kaji Sure Boy. Yupo.
Kwa bwana miaka 30 na ngapi?
34.
34.
Yeah.
Ah, okay. Sasa.
Sure Boy yupo.
Kwa hiyo Saido
Saido sidhani kama yuko timu gani pale Yanga na Simba.
umri wake ulimtaja.
Saido sidhani kama nimemzungumzia kuhusu umri wake.
Ulimtaja kwamba Mutale hawana tofauti na Saido.
Ah, okay, of course. Yaani utofauti wa umri, utofauti wa umri kwa Saido miaka 37, 36.
Sogea kwenye mic.
Unamaanisha Mutale 37, 36.
Yeah, of course ni anakaribia huko, sema tu ya 36.
Si ndio? 37, 36. Sasa mimi narudi pale pale. Hayo ni una uhuru wa kutoa maoni yako. Lakini kiuhalisia umri wa mtu haupimwi kwa kumtazama.
Umri wa mtu unapima kwa nini? Vitu mwili, yani unaona mtu mwili unakataa, akili inataka. Hiyo kitu na tunaijua. Yaani mwili unataka kufanya kitu fulani, yaani mwili unakataa, lakini akili inataka kufanya kitu fulani. Inakuwa vinashindana. Na hisi leo hii hizi kuniambia mimi nikimwangalia Debora akiniambia mtu na miaka yake 22, 23, Namuona ni mchezaji anastahili kuwa ananyumbuliwa kwa sababu ananyumbuika vizuri, anafanya kitu ambacho ana akili na mwili na vinafanya.
Lakini Jay, ana point Miraji kwamba unajua sasa hivi kama Simba wewe unahisi vitu gani ambavyo unahisi labda nyie yani mnafanya na Simba hawatofanya kabisa? Kabla sijampa swali Miraji.
Of course nikisema hivyo nitasimamia kwenye upande wangu, nitasema Simba kama Manchester United. Unaona vizuri? Yaani nikisema Simba kama Manchester United, yaani wachezaji wapo lakini viongozi ndio wanawaangusha wachezaji. Ushaona tayari? Yaani leo hii mimi natumaini pale Simba sidhani kama mtu atatokea ataniambia eti Simba ule mzizi ambao ulikuwa unasumbua mwaka jana, ule mzizi umetoka, na hii nitasema no, sababu bado mateso naona yako pale pale. Nikisema mateso yako pale pale, sasa kama vile umekata mgomba matawi alafu umeenda kuacha shina kwa utachipua mgomba ni ule ule tu. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona Simba, kwa Simba kama Simba ile pale hapo katikati walikuwa wanamtaki viongozi wao wanasema, lakini sasa hivi baada kutuliza tuliza na vitu vidogo na ile Simba leo washasahau tayari. Then wakishaanza kufungwa tena, nasikia mtu fulani kauchoma, mtu fulani kaua, mtu fulani kapewa hela, mtu fulani, then ni mpira wa kibongo ulivyo. Mtu kukubali matokeo ni kitu cha kawaida. Wewe kubali tu bana, mimi mwenzangu kanizidi, mimi mwenzangu hivi na hivi, kuna vitu nijifunze kutoka kwake. Then Yanga sasa hivi wanatoka timu huku kutoka nje wanakuja kujifunza vitu kutoka kwa Yanga. Yanga nishakuwa kama ni chuo cha kujifunza, timu yote wanapenda kuiga cha kufanya.
Bwana, hebu simama hapo. Mmekubali Simba kwamba anachosema kwamba yani inatakiwa tumkubali mjifunze kutoka kwa Yanga, mwache tu ubishi.
Okay. Kwanza haiwezekani.
Naona kama vile
Sikia, Simba kujifunza kwa Yanga haiwezekani, kwa sababu sisi hatuwezi kukaa tukajifunza kwenye timu ambayo management yake haiko sawa sawa. Unaona,
Nikisema management unaniacha kidogo. Management kama kivipi? Yani wewe ili mwingine apate kuelewa.
uongozi, idara zile za kiuongozi
Uongozi. Nahisi uongozi wa Yanga ni mbovu kushinda wa Simba.
ziko weak
Kwa hiyo nipe sababu mbili za kusema uongozi wa Yanga ni mbovu.
kwa timu ambayo iko makini. Unaona, kwa timu ambayo iko makini hawezi kufanya masuala
Wana kitoto kama yapi?
kitototo, japokuwa anasema kwamba wao wanaitengeneza Yanga kwenye upande wa social media na nini, kwa sababu haiko vizuri kwenye upande wa social media, inazidiwa si chini ya mara tatu na timu pinzani. Unaona, kwao wanafanya vitu vya kitoto wakati mwingine, ili nimekwambia social media hapa nimetaja.
Uchoizidi Yanga ni nini? Ndio social media, yani media, yani wewe uchozidi labda tuseme swala ya YouTube.
Au na nyie pia nikutafsirie mitandao ya kijamii
Mimi nitafsiri mtandao wa kijamii. Sasa sijajua mtandao wa kijamii wewe unachokizungumzia ni upande gani unasimamia, yani kusema labda nyie ndio mnaangaliwa sana YouTube au nyie ndio wenye followers wengi Instagram, kwa sababu
kwenye platform zote, kwenye platform zote Simba iko vizuri, kuanzia mpaka kwenye website yake Simba iko vizuri zaidi ya Yanga.
subiri kwanza.
Nikiangalia YouTube naona Yanga YouTube tuko juu. Then labda utaniambia kwenye upande wa Instagram, YouTube Yanga ni timu inaongoza kwa kuangalia sana. Sio hapa Bongo Afrika Mashariki. Na hisi hata ile utafanya research utaangalia YouTube ya Yanga na YouTube ya Simba ipi ambayo iko juu kwenye viewers, uangaliaji.
Sogea kidogo.
Kwenye Instagram hilo nitalisemea
Sogea kidogo tumalizie.
We need evidence.
Instagram, nasema kwenye Instagram.
Kwenye hicho unachosema tunahitaji ushahidi,
Evidence tutaicheki, tutaangalia hapo na viewers wataiona hapo evidence.
na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kutuambia kauli ya namna hiyo, kwa sababu
Of course. Tutarudi tena mara pili kuongea.
kwa sababu hii ni kitu ambacho ni famous kwa Tanzania hii kwamba Yanga kwenye upande wa mitandao ya kijamii iko weak tofauti na hiyo sio dhambi.
Mmeishi kukariri.
Unajua ni kwa sababu gani?
Mmeishi kwa kukariri.
Unajua ni kwa sababu gani Simba walianza mapema sana? Unajua na hiyo ni kwa sababu pia Simba ni timu ambayo majority unakuta ni vijana. Unaona?
Sio kweli.
Sasa
Mimi mwenyewe ni kijana. Tupo kibao mashabiki wa Yanga vijana.
nimesema majority. Nimesema majority.
Yeah, of course.
Unaona, ni vijana. Na ndio maana wanapata wepesi kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu huwezi kumchukua mzee wa miaka 70, miaka 65 aanze kushare, comment, kufanyeje kwenye mitandao ya kijamii, ni ngumu. Na ndio maana wanapata tabu sana kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Na sio mitandao ya kijamii tu, mpaka kwenye kuujaza uwanja.
Watasema kwamba Simba wana promote sana.
Kweli kweli.
Promotion wanaofanya ni the same.
Of course ukisema kujaza uwanja, mimi sidhani kama kuna timu inaweza kujaza viwanja viwili kama Yanga.
Lakini
Viwanja viwili, Jamhuri, Uhuru na uwanja kwa Mkapa.
umeongea vizuri sana, umeongea vizuri sana. Kauli yangu ya mwanzo, unaona, mmelelewa hivyo na uongozi wenu, mnalishwa sana maneno. Timu ijaze uwanja viwili, mnajazaje viwanja viwili? Kwani mechi inachezwa kwenye viwanja viwili hivi?
Nahisi uliona hapa hicho kitu hicho
Ina make sense hata kiakili tu wewe mwenyewe, mbali na masuala si wewe ni Yanga kindakindaki, kiakili tu ina make sense kwamba eti uwanja huu ndio unafanyika tukio, afu watu walipe pesa waende wakajaze wakakae kwenye uwanja ambao hakuna chochote kinachofanyika.
kuna TV tuliwekewa.
TV nyumbani kwako haipo hivi hivi.
Of course nahisi uliona ni yani siku zote, ngoja kwanza kusomesha kidogo.
Unajua, unasikia? Unasikia?
Yaani siku zote wewe mwenyewe natumaini umelipa kingamuzi nyumbani kwako unaangalia mpira. Shaona vizuri. Lakini mtu anatoka nyumbani kwake anaangalia mpira kwenye kibanda. Huyu anamaanisha nini? Nyumbani kwake TV hamna. Yaani mtu anapata ile passion ya yani anapata ile vibe. Yaani ile vibe ya kuangalia mpira, yani kidogo unapata na chanya kitu fulani.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kweli. Unaona? Mimi si yani katika kitu ambacho nakishangaa kwenye hii timu inaitwa Yanga. Yanga, timu yako Yanga ukisema.
Mimi timu yangu inaitwa Yanga. Yanga da Afrika.
Yanga. Okay. Kwenye hiyo timu aliyotaja, unaona?
Mabingwa mara tatu mfululizo.
Sawa. Kwenye hiyo timu katika kitu ambacho mimi huwa kinanishangaza ni kuwafanya mashabiki wa watoto. Unaona, kuna vitu ambavyo kwa mtu mzima unaona kukechi ni ngumu sana, lakini kwa sababu wana mambo mengi ya kitototo ambayo yanafanyika mule ndani, na kwa sababu mashabiki wao wamewalea hivyo, wamekuwa kama ni mashabiki ambao hawana uwezo wa kung'amua vitu. Unaona, hii swala la kujaza uwanja, unaona Simba walianza kujaza uwanja, kilichofanyika wameshajua kabisa kwamba sisi hatuna uwezo wa kujaza uwanja, ni nature yetu, hatuna uwezo wa kujaza uwanja, miaka nenda miaka rudi, hawana uwezo wa kujaza uwanja. Kilichofanyika sasa, ingieni kwenye hilo shamba la bibi, tuonekane sisi tumejaza kuliko wao, kwa sababu haiwezekani sold out.
Sidhani kama ile kitu, sidhani hiyo kitu. Mimi mwenyewe nilikuwa uwanjani. Sidhani hicho kitu. Wewe mara mwisho kwenda uwanjani sijui ulikumbuka ni lini mara mwisho.
Mimi siendagi uwanjani.
Uendaje uwanjani? Then kwenda kwa naongea na mtu ambaye hata kwa haelewi kitu ambacho nakimaanisha nini. Mimi nilikuwa uwanjani mpaka saa 8 mechi ya Yanga Day ile pale tunaangalia mechi ya Yanga. Tiketi zilikuwa sold out. Kuna tiketi zilikuwa sold out.
Sasa nikwambie kitu
Kwa hiyo ikabidi sasa kwa watu wa mashabiki ambao wengine ambao walichelewa kuingia uwanjani, ikabidi sasa wanunue, sio kununua tiketi, yani ni kutoa hela kuingia shamba la bibi.
sawa,
Nikisema kununua tiketi, tiketi zishaisha.
yaani vitu vya kitoto kabisa hivyo.
Ni kununua shamba, yani
Yaani mimi nashangaa, kinachoniumiza ni kitu kimoja, wanafanikiwaje kuwadanganya danganya hivyo?
tuelewane kidogo, tuelewane kidogo kidogo. Sio wanafanikiwa.
Yaani mimi napata tabu, nataka nijifunze, nikutane na kiongozi mmoja wa Yanga anifundishe the way ambavyo wana uwezo mkubwa kuwa manage hao mashabiki, wafanya kama mazuzu.
Hiyo narudi kwenye point yako. Narudi kwenye point yako.
Wanawezaje?
Narudi kwenye point yako ule ambao ulisema kuwa mashabiki wa Simba wengi sana ni vijana, hiyo nakwambia no. Soka sasa hivi limebadilika. Yanga sasa hivi tume come back kwenye soka letu. Na hisi wewe Simba ukiwa kwenye ubora wako ujue Yanga maana yake kapotea. Mimi Simba nakutawala wewe uko kwenye ubora wako. Si unanielewa vizuri? Yaani Yanga anakuwa kwenye ubora wake.
Kwani ili mashabiki wa Simba wengi ni vijana, unalikataa?
Nisikilize vizuri. Nisikilize, tuelewane vizuri, tusikilizane. Tusikilizane. Nimalize kwanza.
Unalikataa?
Yanga tuko vijana.
Yaani mimi nitatembea na statistics.
Yanga tuko vijana. Yanga tuko vijana wengi. Hilo ukatae, usipinge, urukeruke kokote.
Sasa vijana wengi hamfanyi vizuri kwenye mitandao ya kijamii, mna vijana wengi, hamjazi uwanja, mna vijana wengi eh?
Iko hivi. Iko hivi, iko hivi. Nisikilize. Hiyo ni takwimu zako. Hiyo ni takwimu zako. Hiyo ni takwimu zako. Lakini iko hivi, ukweli hivi, narudi kwenye point yangu mimi.
Msikilize kwanza.
Ukisema Simba, mashabiki wa Simba ni vijana hawajazi uwanja, mashabiki wa Yanga ni
Sijasema wote ni vijana, nimesema majority, wengi wao, wengi wao.
yani mashabiki wa Yanga. Kaa ukijua, nakupa ishi nayo kaa nayo. Kaa ukijua Yanga akiwa kwenye ubora, yani Yanga akiwa kwenye ubora, Simba hawezi kuwa kwenye ubora. Lakini Simba akiwa kwenye ubora, basi ujue Yanga kapotea kwenye ubora. Mimi nakutawala wewe na
Sasa anaongea kitu gani bwana? Wewe umemwelewa?
nachomaanisha hivi, nachomaanisha ndio narudi kwenye maana yangu.
Labda mimi ndo sijamuelewa.
Namaanisha hivi.
Yaani wewe ukiwa kwenye ubora, mimi nakuwa sipo kwenye ubora, lakini wewe ukiwa kwenye ubora, mimi nikiwa kwenye ubora, pia wewe upo kwenye ndio nini?
Namaanisha hivi, wewe kwenye ubora wako wewe, ili kwa hivi, nisikilize basi.
Umeongea nini?
Namaanisha hivi, wewe kwenye ubora wako wewe, kwenye ubora wako wewe, mwango ubora wako wewe. Simba akiwa kwenye ubora na Yanga akiwa kwenye ubora, anaitrend ni Yanga kwenye ubora.
Ngoja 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 ngoja, subiri kwanza. Subiri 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 kwanza. Subiri kwanza. Miraji, nataka tumalizie kwenye hii issue, sawa eh? Ndio unasema kwamba kama Simba nyie ndo una claim kwamba nyie ndo mnaongoza kwenye kujaza uwanja.
Sija claim.
Na data.
Hebu twende. Nyie mna ujazaje uwanja? Na kwa nini Yanga wasiujaze kama nyie mnavyoujaza?
Ewa. Na hela hapa jirani ningekupa.
Hata mimi ningempa hela.
Ngoja nikwambie kitu. Nimekuja sababu ile ile. Kwanza ukiangalia uanzishwaji wa hizi timu, kuzaliwa kwake, unajua siku zote vijana ndio wanaotaka mageuzi. Siku zote yani. Revolution zinatokana na vijana. Ukienda hata kwenye, ukifanya takwimu hata kwenye vyama vya siasa, ukichukua Chadema na CCM utakuta kwamba Chadema asilimia kubwa ni vijana kuliko hata CCM. Sisemi kwamba CCM hakuna vijana, wapo wengi, lakini ukitaka kuchukua idadi utakuta kwamba Chadema ina vijana wengi kuliko, lakini ukija kuangalia source ya hivi vyama vyote vimetokana kwenye chama hiko cha CCM. Unaona? Sisi mnanielewa? Twende kwenye point, nakuja kwenye point.
Twende kwenye soka, twende kwenye tuache mambo ya siasa.
Okay.
Siasa sisi tupo. Sisi wengine hatujazoea kwenye siasa.
Na shida mjui maana ya mifano.
Yeah, of course, yani siasa sisi ni ngumu sana.
Ndio changamoto inaanzia hapo. Unasikia? Ukija pale, nimekuja mwanzo nimesema kwamba vijana siku zote ndio wanaopendaga mageuzi. Hii timu ilikuwa ni timu moja, then ikagawanyika. Si unanielewa?
Twende kwenye point, yani huko.
Katika picha tu uliyoipata kichwani mwako, timu kama imegawanyika, walotaka mageuzi watakuwa ni wazee wa vijana?
Hilo swali muuliza au unaongea? Tujaelewa bado swali lako unauliza.
Nimeweka question mark, atakuja kuongea.
Question mark. Sasa then utajijibu mwenyewe kwa sababu soka la vijana tumeanza Yanga.
Sasa kama unijibu hilo, narudia tena.
Soka la vijana tumeanza vijana.
Naenda mbele zaidi. Okay, naenda mbele zaidi.
Kwa sababu tulianza vijana, wewe ulikuwa na wazee. Wewe umekopi, kwa hiyo sasa hivi una vijana na bado mimi na vijana.
Sawa, naenda mbele zaidi. Naenda mbele zaidi. Subiri, naenda mbele zaidi. Unajua hizi timu mbili, unaona, kwa nini nasema kwamba Simba vijana ni wengi zaidi? Ndio maana nakwambieje, nimetoa mifano hapo nyuma kwenye mitandao ya kijamii Simba ndio inafanya vizuri zaidi, na nikawauliza nyinyi wote wawili, kati ya vijana na wazee ni wepi ambao wanashinda kwenye mitandao ya kijamii kuperuzi habari?
Hizo takwimu umezipatia wapi?
Nauliza swali tena, kati ya vijana na wazee ni wepi ambao wanaongoza kwa kuperuzi au kufuatilia mitandao ya kijamii?
Bana,
Mimi sijajua, sina takwimu mimi nitakusaidia.
Hauna takwimu.
nadhani hapa umeshindwa kumjibu
Sasa
Takwimu hakuna.
mzee wa Simba hapa. Sasa sikiliza. Takimu huna, lakini naona kama vile unaelemewa kwenye hilo. Umetoboa vizuri, lakini naona hapo unataka kushindwa. Sikiliza. Ngoja tuweze kulimaliza hili hapa kama kwa staili hii hapa. Kesho Al Ahly na Simba. Na Simba naona bana, Simba mzee wa Yanga, sikiliza, Simba wamekaza kule kwao kule Al Ahly. Jacho kimatoka, lakini wamefanya vizuri. Hebu tuseme kweli, wewe unafikiri Simba hawajafanya vizuri na Al Ahly kwamba kutoka draw?
Mimi nitaanza kusemea kuhusu away. Yaani ukisema Yanga na Simba kwenye masuala ya away, Yanga nahisi shirikisho tumepiga vichapo sana.
Acha mbwembwe, ni away so away, mbwembwe haitakiwi.
Yaani tumepiga vipi? Hiyo utajaza wewe nahisi utakuwa umenielewa. Yaani ninakuwa nimetoa vichapo vibaya mno. Nikisema vichapo vibaya mno nahisi unanielewa. Yaani nimechalaza kwanzia, yaani kule watoto nimepiga piga ovyo ovyo. Sasa nashangaa ndugu yangu wewe unaanza kukusuasua mpaka sasa hivi ukiangalia huko mashindano ya shirikisho huna goli hata moja ise. Ni kitu nothing kabisa, yani kiko tofauti kabisa kwa kweli kwa shabiki wa Simba. Unateseka kupata goli moja. Yaani mpaka lile goli la mama sasa naona sasa mama sasa hivi waondolee ile goli la mama, sasa mpewe sasa hata mpata hata pasi za hela. Sababu kwenye goli mpati hela. Yaani mnapiga pasi, mama anawahesabia bana hela zenu bana, pasi moja kiasi kadhaa, pasi moja kiasi kadhaa. Then mnateseka sana hela unakaa kama sisi ndio tunaichukua hela mama kila siku, sisi tunajisikia vibaya kama mashabiki wa Yanga. Tunakuwa ndugu zetu nyie hamfaidiki na chochote, japokuwa hela ndio wanapata posho wachezaji, lakini Yanga wanakuwa na enjoy sana kupata hapo. Mpaka sasa hivi jua Yanga ashachukua milioni 5 ya mama tayari. Milioni 5 goli, milioni 5 mama. Mpaka sasa hivi Simba sidhani kama kampulia. Siko tulikuwa naomba tunashauri kama mama yetu Mama Samia awabadilishie, awape hata pasi ya hela. Yaani kwenye pasi la pasi ilikuwa unapiga pasi unapewa hela.
Bana, tunamaliza kama hivyo Miraji, hili ndio la mwisho bwana. Kwenye mchezo wenu Al Ahly na Simba hii Jumapili inayokuja, mzee baba, unatupa karata gani?
Kabla kwenda huko kwanza, narudi kwenye kauli yake, amesemaje kwamba tumecheza hatuna hata goli moja, wao wamepata magoli Milioni 5 za mama, maanake wamepata goli 5.
Anasema pasi nyinyi mpewe pasi tu maana magoli mmeshindwa.
Tunarudi sasa, mimi namjibu kwa kauli yake ya nyuma. Unaona? Alisema hivi, sisi tunajisifu kwa kucheza timu dhaifu. Unaona? Timu tuliocheza nayo sisi katika mechi zetu tatu tumekutana na timu dhaifu. Kwa maana yake yale ambayo yametokea kwenye matokeo ni kwa sababu tumecheza na timu dhaifu. Sasa jibu lile alilolitoa ile ndo nalichukua mimi nalipachika hapo kwenye swali lake hili. Goli 5 alizoshinda ni kwa sababu amecheza na timu dhaifu. Tulitaraji nini? Narudia hivi, goli alizoshinda Yanga,
Goli kashinda moja, sasa alizoshinda goli moja.
goli moja milioni 5, okay. Goli, yes. Ameshinda goli moja, amecheza na timu dhaifu. Narudia tena, amecheza na timu dhaifu.
Haya, okay, sawa. Ndio mimi sijakubali swali la yeye.
Nakubali.
Mimi nimetika haya ni kujibu. Of course nyie Simba kwa ile hali timu ile, kwa ile mpira wenu Simba. Jinsi nikiangalia SA ndugu zangu mmeteseka sana. Yaani nikisema mateso waliopata Simba ile mechi ile, afu nikiangalia sijaipa asilimia mechi ya then sijajibu swali lako mwanzoni. Mechi ya kesho. Nahisi wewe utapiga tena kipindi Jumatatu. Jumatatu kunakuwa na kipindi kizuri sana. Utajua, naomba sija kakataa. Ndugu zangu, asipokuja akakataa. Naomba sikatae. Jumatatu.
Waambie pale, waambie pale.
Asipokuja kakataa. Kwa hiyo ninaweka ahadi. Aje Jumatatu, tutaongea vizuri. Nampa 50% Timpo, 50% Simba. Kwa upande wangu mimi sijajua atazungumzia yeye, lakini mimi kunaona kama bado 50-50. Kwa Simba kupita itakuwa, sababu Simba jua hata kwake anapasuka. Ile nadharia ya kusema Simba eti kwa Mkapa atoki mtu, hiyo ni kudanganyana. Alipasuka hapo kwa Mkapa hapa.
Haya, tuachie hapo Bwana Jay, nadhani thanks for coming man. Nipe tano kabisa, kama utakuwa na lolote nitakucheki, lakini Miraji malizia haraka haraka. Mko na kibeo kinakuja, mko na mtihani huko hapo. Mlifanyiwa fujo kwanza kule, lakini mlisimama. Mimi napeni hongera Simba pamoja na fujo mlizofanyiwa, lakini mmekaza. Sasa mko na kimeo hicho hapo. Hebu tupeleke mwisho. Wewe umejipangaje kama shabiki?
Yaani kwanza nataka niwaambie sisi tunacheza shirikisho. Ukilinganisha na klabu bingwa, maana yake mashindano tunacheza sisi madogo, yako chini. Unaona? Lakini sasa shirikisho ndio limekuwa na mvuto.
Hamna kutia huruma. Usitie huruma. Okay, jieleze.
Shirikisho ndio imekuwa na mvuto kuliko klabu bingwa.
Sidhani kama shirikisho ina mvuto.
Yaani watu hata ukija kufanya research yako utaona kwamba watu wanauliza zaidi mechi ya Simba na Ahli kuliko mechi ya Yanga na jamaa zao.
Unajua siku zote ilivyo, siku zote ilivyo marehemu kabla ya kufa watu waliulizia sana, lakini mimi dhani ya mtu mzima hawezi kusema tunauliziwa eti moja mitatu.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu shirikisho.
Mtu alikuwa hospitali ndo anauliziwa, oh, uko mahututi sasa hivi, kwa hali yako mbaya. Kwa hiyo kama hali yako mbaya, lazima tuulizie ndugu yetu unaendelea vipi. Hauwezi kuulizia hali ya mzima eti unaendeleaje na hali. Unaulizia hali ya mgonjwa. Bwana mgonjwa unaendeleaje na hali? Mzima au ndio ushaondoka tayari? Maana wewe uko nusu mguu nje mguu ndani. Mimi nataka na finishing tu hapa.
Hivi mimi kwa ndani ya miaka mingapi ushakuona mimi nimeishi hapa? Aseme subiri usimalize kwanza. Ajibu.
Hiyo hatuishi kwa historia hapa. Hatuishi kwa historia, hatuishi kwa historia.
Unakataa historia. Kwani huo uzuri unaosifu wewe hapa si ni historia hiyo?
Tunaishi kwa high quality iliyokuwepo sasa hivi. Kwa timu ambayo uliishia nusu, timu sio hii anaona mimi iliyocheza juzi kati. Timu iliyocheza sasa hivi ni yani nikisema vunja kuni ni wale.
Mimi sijakwambia no.
Mimi maisha yangu ngoja kwanza, sijawahi kuiona, sijawahi kuiona.
Kwa okay. Kwa sisi tunacheza na timu ngumu, tutafungwa.
Alitimbo ni mwepesi lakini umwezi. Yaani yule Simba sasa hivi, Simba sasa hivi kabaki Simba jina.
Ni mwepesi.
Unatembelea jina lako.
Kwa tutamfunga kwa jina lake, kwa jina letu.
Simba yale, sijasema kumfunga, unatembelea jina manake bado unatembea kwenye ukivuli.
Unamaanisha
Yaani ni kivuli. Yaani Simba sasa hivi, hii Simba sasa hivi inaochezwa kesho kutwa hii. Then baraza, sio nisemaje.
jifariji tu.
Yaani mkitoboa pale, mtakuwa ndipo congratulations, lakini naona bado mpo kwenye mateso makubwa sana. Kwa sababu wachezaji kesho wanacheza Yanga.
Inacheza kesho. Yeah. No, kesho hii show itaruka kesho.
Yaani
Kwa hiyo wanacheza kesho.
kwa of course kwa Simba anaona mimi naishia nusu ile ya klabu bingwa. Ndio maana wako shirikisho. Kwa naambia wako tofauti. Wale Simba wa klabu bingwa sio Simba wa shirikisho. Tofauti wawili.
Kwa hiyo wewe Simba, yani mzungumzaji ni Simba wa shirikisho. Simba wa shirikisho ni Simba mgeni. Nikisema Simba mgeni ni Simba ambaye ni mtoto. Yes, anasema mtoto. Acha kwanza waoneshe wala kukutana na watu wazima wenzake. Yaani watu wazima kwa shirikisho kule kule.
Bwana, kwa kumaliza kipindi, sorry, kwa kumaliza kipindi bwana, natakiwa watazamaji wetu waelewe kabisa kwamba hii ilikuwa ni mjadiliano kati ya timu inayoshika nafasi ya 11 barani Afrika na timu inayoshika nafasi ya 7 barani Afrika.
Bana.
Kwa kipindi kimeisha, tukutane next season.
Bana, sikiliza sasa, nashukuru sana bana Miraji, nilikuwa na Miraji na Jay, ni shabiki wa Simba na Yanga.
Ciao.
Bana sikiliza, katika ushabiki huu bana, sikiliza, hii ni show ya mashabiki peke yake. Hii ni show ya mashabiki peke yake, na mimi hapa Abdi Hasso, hii ni Stitch. Until next time.